Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Seleman Jafo amewataka watendaji wa serikali wenye mamlaka kwenye halmashauri nchini kuacha mara moja tabia ya kujifanya miungu watu, bali wafanye kazi katika hali ya usawa ili kuwahudumia wananchi pamoja na watumishi walio chini yao.
Kuna watu wanataka wawe miungu watu katika halmashauri. Bahati mbaya, tabia hiyo inaleta au inaongeza matatizo ya rushwa. Watu hawapandishwi mpaka yule mtu wa kabila lake au rafiki yake. Mnaleta chuki miongoni mwa watumishi. Bahati mbaya, jambo hilo maeneo mengine linaleta rushwa, na rushwa mbaya ni rushwa ya ngono. Na hiyo tabia, naomba niwaambie, hiyo tabia hapa nimezungumzia habari ya madaraja, hapa nimezungumzia habari ya maeneo watu wanaposomea, lakini tabia nyingine, kuna tabia mbaya ya kuwatreat vibaya watumishi wa chini. Kuna wengine akiwa mkuu wa idara amekuwa kama Mungu mtu katika halmashauri. Mwalimu anakuja pale mpaka adhalilishwe. Mwalimu muhudumii mpaka mtu amdhalilishe. Niseme tabia hiyo mwaka 2020 kama hivyo ishindwe na iondoke.
Akizungumza katika tamasha la utoaji wa tuzo kwa kata, shule, walimu, wanafunzi pamoja na kuwaaga wastaafu wote waliostaafu kati ya mwezi Januari hadi Desemba mwaka 2019, Jafo amesema anayo imani kubwa kupitia tamasha lililoandaliwa na afisa elimu shule za msingi jiji la Mwanza kuwa litaenda kubadili utendaji kazi ili kusaidia kuleta maendeleo katika sekta ya elimu.
Imani yangu leo tumekutana jiji la Mwanza katika ajenda hii ya siku ya elimu, ya mipango ya elimu, tuitumie vizuri katika mustakabali wa maendeleo. Imani yangu walimu wa jiji la Mwanza, lakini na watumishi mbalimbali wa jiji la Mwanza, kila mtu katika kada yake ataenda vizuri kutimiza vizuri wajibu wake katika kuhakikisha kwamba mustakabali wa maendeleo ya elimu nchini kwetu unaenda unasonga mbele. Lakini niwaagize maafisa utumishi wote nchi nzima wahakikishe katika mchakato wa bajeti wa mwaka huu lazima watenge vizuri bajeti zao kwa lengo kubwa, wanaopaswa kupanda madaraja wapande madaraja kwa haki zao.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella amewapongeza walimu kwa kuendelea kulielimisha taifa, hivyo mchango wao ni mkubwa licha ya kuwepo kwa changamoto zinazowakabili.
Mimi niwashukuru sana walimu, kazi wanayofanya ni kubwa ya kupigiwa mfano. Walimu hawa pamoja na wakati mwingine kuwa na changamoto nyingi, lakini wamejitoa sana kwa ajili ya kulielimisha taifa letu, na ndio ambao wote sisi wametufikisha hapa. Walimu tunawashukuru sana, tunawatia moyo, Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia. Na sisi kama viongozi wa mkoa tunaahidi ushirikiano mnaotupa tutauenzi na tutarudisha fadhila hizo kwa kuendelea kushirikiana nanyi, na pale kwenye changamoto basi tutapambana pamoja.
Mbali na kuwepo kwa changamoto nyingi zinazoikabili sekta ya elimu nchini, ikiwemo swala la walimu kupandishwa madaraja, nyumba za walimu, vyumba vya madarasa pamoja na swala la wastaafu, afisa elimu jiji la Mwanza Ephraim Majinge amesema serikali itaendelea kutatua changamoto hizo, hivyo kuwataka walimu waendelee kuchapa kazi.
Changamoto zipo, lakini ufumbuzi unafanyika. Tunao upungufu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa nyumba za walimu, matundu ya vyoo, lakini halmashauri ya jiji la Mwanza imeanzisha kiwanda kikubwa kabisa cha matofali na kimeanza kutatua tatizo hili. Wananchi tunawaelekeza waandae misingi, halmashauri ya jiji inakuja inainua maboma ili tuweze kuondoa changamoto hii. Tumeendelea kujali wastaafu, tukijua kwamba hatujapokea fedha za wastaafu kwa miaka 2 sasa, lakini kwa umakini wa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji tumeamua kutumia mapato ya ndani kuondoa tatizo la fedha za wastaafu. Wastaafu waliostaafu kutoka Januari mpaka Desemba 2019 ni wastaafu 45.
Kati ya 45 wastaafu 39 walioko mbele yako tumekwisha walipa fedha zao za mizigo, bado walimu sita tu ambao nafikiri Januari hii tutamalizana nao.
Tamasha hili la utoaji wa tuzo kwa kata, shule, walimu na wanafunzi lilitiwa nakshi kwa michezo kama mpira wa miguu, mpira wa wavu, mpira wa pete, burudani za ngoma na kwaya, ambapo washiriki wa michezo hii walikuwa waheshimiwa madiwani, watendaji na wanafunzi kutoka jiji la Mwanza ili kutengeneza umoja katika utendaji wa kazi. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.